Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka VOA Swahili mjini Washington DC. Hiki ndio kipindi pekee cha televisheni ambacho kinakupa habari na masuala yote ya burudani duniani. Kuwa nami kwa takriban dakika 15 ili uweze kusikia habari za macelebrity, michezo na kadhalika. Ungana nami hivi sasa. Ilikuwa ni furaha kubwa ya aina yake kwake Kanye West pamoja na mkewe Kim Kardashian, ambapo walitembelea mbuga ya taifa ya Uganda, Murchison Falls. Licha ya kufanya ziara hiyo ya private kama walivyodai wao, ni kwamba wawili hao, mke na mume, pia walipata fursa ya kukutana na Rais wa Uganda Yoweri Museveni na kumpatia zawadi ya kitu kinaitwa sneakers zinazokwenda kwa jina la Yeezy. Kanye West pia alipata wasaa mzuri wa kuweza kurekodi ile albamu yake ya Yandhi. Na wakati huo huo Kanye West akiwa huko nchini Uganda, inaripotiwa kwamba Big Sean, rapa huyu, naye pia alikuwepo nchini Uganda akirekodi albamu yake ile ambayo inakwenda kwa jina la Ty Dolla Sign. Kanye alisema kuwa alikuwa na mazungumzo mazuri sana na Rais Yoweri Museveni, kiongozi ambaye amekuwa madarakani kwa muda mrefu sana, licha ya kwamba anakosolewa na mbunge kijana ambaye pia ni msanii Bobi Wine kutokana na kile ambacho anadai kwamba utawala wa Museveni unavyoendesha shughuli nzima katika taifa hilo si sahihi. Na dunia nzima ilipokea habari hii kwa furaha kubwa na taadhima. Meghan Markle ni mjamzito, ujauzito kutoka kwa mmewe Prince Harry. Meghan anatarajiwa kupata mtoto wake wa kwanza majira ya spring mwaka 2019. Kudos Meghan Markle na kila la heri katika safari hii ya ujauzito. Habari za kifalme bado zinagonga vichwa vya habari duniani. Ni katika ile harusi ya mjukuu wa Malkia Elizabeth. Huyu ninayemzungumzia ni Princess Eugenie ambaye amefunga ndoa na mpenzi wake wa zamani sana Jack, katika harusi yao ambayo ilihudhuriwa na macelebrity lukuki wengi, siwezi kuwataja wote. Baadhi ya wale ambao walikuwa miongoni mwa harusi hii ni pamoja na Ellie Goulding, Ricky Martin, Demi Moore, Kate Moss na Naomi Campbell. Basi Zulia Jekundu inakupa macelebrity baadhi tu ambao walialikwa katika harusi hii ya Princess Eugenie na Jack Brooksbank. Kulingana na Hollywood Reporter ni kwamba yule mwongozaji wa filamu ya Black Panther, ninamzungumzia Ryan Coogler, amepata dili la nguvu sana bwana. Amesaini dili ambalo ni la dola bilioni 1.3. Ni katika mwendelezo wa filamu ya Black Panther ndani ya studio za Marvel. Inaelezwa kwamba ataanza kuandika mwendelezo huo wa Black Panther mwishoni mwa mwaka ujao au mapema mwaka 2020. Hivyo basi, mtazamaji wa Zulia Jekundu na mwingine yeyote ambaye unaniangalia wakati huu, kamka wakula kuangalia Wakanda number 2 Black Panther. Katika box office wiki hii ni kwamba ile filamu ya Venom ndiyo iliyoongoza mauzo, ikifuatiwa na filamu ya A Star Is Born ambayo iliigizwa na Lady Gaga. Hali kadhalika filamu namba 3 ni First Man ambayo pia imeingiza kiasi cha dola. Zulia Jekundu hivi sasa inakupa kionjo ambacho pengine hujawahi kukiona katika filamu ya First Man.
These are extraordinary times, and we face an extraordinary challenge. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal of landing a man on the moon.
Mpango mahususi wa Apollo 11 ni fursa ya kipekee kwa takriban saa 2.5 za filamu ya First Man iliyoongozwa na Damien Chazelle akitumia sauti, muziki pamoja na picha, ambapo mtengenezaji huyo wa filamu amewaweka watazamaji miongoni mwa watu wanaopata mafunzo, kupoteza maisha kutokana na matatizo ya kiufundi na mahangaiko ya kibinafsi, ambapo yote hayo yanapelekea kwenye hatua ya kwanza ya mwanamume kuingia katika mwandamo wa mwezi angani. Ryan Gosling Anamleta Neil Armstrong ambaye anaongoza misheni ya Apollo 11 huku akijitahidi sana kutokana na kumpoteza binti yake.
We need to fail. We need to fail down here so we don't fail up there.
Yeye kama mume na vile vile baba anayeshuhudia hatari isiyoelezeka ya kutua mwezi.
Your dad's going to the moon.
Wakati wa premiere ya filamu hii kwenye makumbusho ya Air 961 hadi 1969, wakati wao na familia zao walipokuwa wakijiandaa kiakili na kimwili kwa ajili ya misheni kama hii. Hata hivyo, kulikuwa na ukosoaji ambapo kwenye mtandao wa Twitter, Senator Ted Cruz alimkosoa mtengenezaji filamu kwa kutoonyesha matukio ya kihistoria pale Neil Armstrong alipoweka bendera ya Marekani kwenye mwezi. Chazelle alijibu kwamba uamuzi wa kutoonyesha tukio hilo la kihistoria ulikuwa ni uamuzi usio na mwelekeo wowote na badala yake ni katika kulenga hisia za ndani za Armstrong.
One giant leap for mankind.
Filamu ya A Star Is Born iliyoigizwa na Lady Gaga akishirikiana na Bradley Cooper, inakuwa si rahisi sana kuacha kuzungumzia pia miziki ambayo imeimbwa ama imetumika ndani ya filamu hiyo, ambapo hivi sasa basi miziki ndani ya A Star Is Born ipo katika namba 1 ya chati 200 za Billboard.
Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I fear myself.
Mimi Mkamiti Kibayasi nilikuwa ni mmoja kati ya watu walioangalia tuzo za mwaka 2018 za hip hop za BET hapa Marekani. Pengine wewe mtazamaji wa Zulia Jekundu nawe pia ulijumuika nami wakati huo katika maeneo mbalimbali kuangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tuzo zilikuwa ni za kufurahisha chini ya hosti DeRay Davis. ZJ inawapa kudos washindi wote na pia inakukumbusha tu baadhi yao walioshinda usiku huo alikuwa Cardi B, DJ Khaled, Childish Gambino, Drake, Karina Evans, Kendrick Lamar, Pharrell Williams ambaye alipata Producer of the Year, XXXTentacion na wengine wengi sana. Narudia kusema tena, kudos kwa wale wote ambao wameshinda tuzo za hip hop za BET 2018. Mrembo kutoka nchini Burundi ambaye pia ni mwanaharakati wa masuala mashoga, Nela Ngingo, akiwa na umri wa miaka 25 alifanya vitu vyake huko Givenchy katika mji wa Paris nchini Ufaransa. Mambo ya mitindo, ambapo kwa mujibu wa jarida la Vogue anasema haikuwa safari rahisi sana yeye kufikia hapo alipo, kwani alikuwa akiishi nchini Burundi na aliondoka mwaka 2007 baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Hivi sasa bibia huyu anaishi huko Uholanzi na anasema zawadi hii au tukio hili alilolifanya limekuja wakati muafaka kuonyesha jamii yeye ni nani na ni namna gani ambavyo wanaharakati wa masuala ya mashoga wanatakiwa kufanya ili kuisaidia kuielimisha jamii. Wengi wanamuita Boss Lady, jina halisi ni Zarina Hassan, ukipenda muite Zari. Hivi sasa anaishi nchini Afrika Kusini. Dada huyu basi aliongoza tuzo za African Leaders for Change mjini Pretoria huko Afrika Kusini akishirikiana na Matthew Knowles ambaye ni baba mzazi wa Beyonce. Wawili hao waliongoza tuzo zinazotambua mchango wa kipekee katika maeneo yote kwenye shughuli za hisani. Zulia Jekundu linasema kudos kwako Zari, hali kadhalika kwa baba wa Beyonce ambaye amefunga safari kutoka nchini Marekani hadi Afrika Kusini ili kuweza kuhamasisha tuzo hizi. Kwa pamoja yeye na Zari wamefanya kazi nzuri.
Siku hizi bwana, masuala ya fasheni hayaangalii umbo, sio kama miaka kadhaa iliyopita. Ili uwe mtu wa mitindo lazima uwe mwembamba au kamodo kama tunavyosema. Hali hii imejidhihirisha katika mji wa Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo warembo wanajiamini, wanafurahia, wanaburudika na maumbo waliokuwa nayo. ZJ inakupeleka mpaka Kongo kuangalia masuala haya ya urembo ambao unahusisha watu wa saizi tofauti, wembamba, wanene na wanene kupita kiasi. Kuanzia kwenye ukurasa wa jarida la Cosmo hadi wiki ya fasheni New York, warembo wenye maumbile tofauti tofauti walikuwa mbele ya jukwaa bila wasiwasi, wakionyesha mitindo mbalimbali. Huko Afrika, maonyesho ya fasheni yalifanyika Kenya na Cameroon, ambapo mjasiriamali wa Kikongo Keti Luwenyema Emungu anayefanya kazi kupeleka tamasha hilo la fasheni Kinshasa kupitia kundi lisilo la kiserikali la Rondelles.
Wakati ninafanya kazi kuandaa matukio pamoja na mawasiliano hapa Kongo, niligundua kwamba hakuna uwakilishi wa wanawake kwenye maumbo makubwa, japokuwa ni mfano wa urembo barani Afrika.
Emungu anasema wanawake wanene nchini Kongo wanabaguliwa katika nyanja zote za maisha ya kila siku, kuanzia fursa za kupata ajira hadi elimu pamoja na huduma za kijamii, jambo ambalo amelishuhudia.
Hadithi yangu inaanza Rondelle kwa sababu inanihusu mimi na watu kama mimi. Kuna wanawake na wasichana wadogo ambao wana hadithi kama yangu. Nimekuwa nikipenda vitu vizuri, nikipenda nguo nzuri na matukio makubwa, lakini sikuelewa kwa nini swala hilo liliwekwa kwa wanawake wa kundi fulani. Sikuelewa. Halikuwa jambo rahisi. Nilikuwa kibonge na ninawaona marafiki zangu wasichana wembamba sana ambao walikuwa wakitaabika kiasi, na sikulitupia sana jicho jambo hilo. Hivyo niliamua kupambana na ukosefu wa haki.
Kundi la Rondelles linafanya kazi ya kutokomeza ubaguzi huo kwa kuongeza uwakilishi wa wanawake wenye maumbo makubwa katika kampeni za matangazo na kwenye matukio yanayohamasisha wanawake wenye maumbo kama hayo, huku wakiwasaidia kujiamini kupitia elimu ya umma na msaada mwingineo. Emungu anasema warembo wa Rondelles wanapanua mtazamo wa urembo wao kwa Wakongo, huku wakiwashawishi wanawake wengine, wanawake vijana, kuboresha afya, kuwa na maisha yenye matumaini bila kujali maumbile ya miili yao. Thimu ya mwaka huu wa 2018 katika Met Gala ni Camp Notes on Fashion. Bila shaka kutakuwa na mambo mengi ya kuvutia kwa kwenda mbele. Tuvute subra kuwaona macelebrity watavaa nini, watavaa vazi kutoka kwa mbunifu gani na ni namna gani ambavyo watapendeza katika Met Gala. Zulia Jekundu ipo kwa ajili yako na ndivyo itakavyojiandaa ili kuweza kukuonyesha mambo yote ya Met Gala yanavyoendelea katika kile kijulikanacho Oscars of Fashion. Na kwa kumalizia basi kipindi cha Zulia Jekundu au ZJ wiki hii, mtazamaji wangu, na kuacha na filamu nzuri kabisa ya Aladdin ambayo inatarajiwa kutoka mwaka 2019. Kutoka hapa mji wa Washington DC, naitwa Mkamiti Kibayasi. Shukran kwa kuwa nami takriban dakika 15.